Mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha tena katika darasa letu la Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninajua ni wiki moja imepita, maana wiki iliyopita tulikuwa na wiki ya maombi, kwa hiyo hatukuweza tena kukutana na kuendelea na darasa letu zuri. Lakini asante Yesu ametupa neema ya kukutana. Na mimi ninakumbuka kipindi cha mwisho tulizungumza sana sana habari za Roho Mtakatifu. Tuliongea sana jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu na kujizoeza kunena kwa lugha. Tulizungumza tukasema kwa nini tumpokee Roho Mtakatifu, na tukaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anaondoka duniani aliona kuna umuhimu wa kumtuma Roho Mtakatifu duniani kwa waaminio. Na ndipo akasema sintawaacha yatima. Unajua wanafunzi walimtegemea Bwana Yesu, walimsikiliza Bwana Yesu, aliwaongoza, aliwafundisha, aliwashauri, alifanya kila kitu. Na maisha yao ya miaka 3.5 ambao walifanya huduma na Bwana wetu Yesu Kristo hawakuwa na shida yoyote. Lakini Yesu alipokuwa anaondoka kwao, aliona ya kwamba ikiwa hatashuka Roho Mtakatifu basi watabaki katika uyatima. Walimuhitaji Roho Mtakatifu ili kuwatia nguvu, ili kuwaongoza, ili kuwaendesha katika kusudi na katika mapenzi ya Mungu. Na tukumbuke ya kwamba Yesu alipokuwa anaondoka duniani aliacha agizo: enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Na aliwaachia agizo la kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya. Aliwaachilia agizo la kutoa pepo. Aliwaachia maagizo ya kuwafungua waliofungwa, lakini pia alisema watanena kwa lugha mpya.
Amen.
Watanena kwa lugha mpya. Na aliona ya kwamba hakuna jinsi wanaweza kutekeleza hilo agizo, iliwahitaji kuingia katika mkutano wa maombi ili waombe na ndipo waweze kujazwa Roho Mtakatifu. Tuliangalia ni nani anayestahili kupokea Roho Mtakatifu, tukasema ni kila mtu ambaye amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tukaangalia ni nani anabatiza kwa Roho Mtakatifu, tukagundua ya kwamba ni Yesu mwenyewe. Tukaangalia ni kwa jinsi gani tunapokea Roho Mtakatifu, tukasoma Biblia mahali pengine Petro alipokuwa akifundisha, nguvu ya Mungu ilishuka na wale watu walijaa Roho Mtakatifu, na mahali pengine waliweka mikono juu yao wakapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana kanuni. Tukaangalia anayehitaji kupokea Roho Mtakatifu, huyo anapokea. Ile kiu, shauku na hamu iliyoko ndani yako, hiyo inakufanya upokee Roho Mtakatifu. Na mimi ninaamini ya kwamba wale wote ambao walikuwa na hamu na kiu tulipokuwa tunafundishana, bila shaka wote wamepokea Roho Mtakatifu na watatushuhudia hapo baadaye baadaye kwamba walipokea Roho Mtakatifu kupitia yale mafundisho. Na tukasema tutajuaje ya kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu? Tukasema ataongea kwa lugha nyingine.
Amen.
Biblia inatuambia kuna lugha za mbinguni, kuna lugha za malaika. Lugha za malaika, lugha za duniani. Unaweza ukaongea Kizungu, ukaongea Kichaga, ukaongea Kipare, ukaongea Kinyakyusa kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume. Lakini leo ninataka tuzungumze kidogo kidogo juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kabla sijaanza somo hili, nimkaribishe besti yangu mtangazaji akusomee namba za simu. Ikiwa una ujumbe, una message, unataka kutushuhudia jinsi ambavyo ulipokea Roho Mtakatifu, basi utatuandikia message au utapiga simu hapo baadaye ili iweze kuwasaidia wengine ambao wanatamani kunena kwa lugha.
Amen. Na namba zetu hapa studioni, msikilizaji, za kututumia ujumbe mfupi ni kupitia 0620 564 722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi. Una ushuhuda, una chochote ambacho unatamani kujua kuhusiana na somo letu la leo, ni kupitia 0620 564 722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi, lakini pia namba ya kutupigia pale baadaye tutakaporuhusu simu ni kupitia 0768 97 30 00. Namba ya kutupigia ni kupitia 0768 97 30 00. Mama, karibu tuendelee.
Asante. Tukumbuke kwamba tuko na somo linalosema kudumu katika uthabiti wa imani. Kudumu katika uthabiti wa imani. Na katika hilo neno ndipo tulifika ya kwamba lazima uwe na nguvu itakayokuwezesha kudumu katika uthabiti wa imani. Na tuliongea sana jinsi ambavyo Mungu hamuokoi tu mtu ambaye atakaa siku mbili alafu atarudi duniani. Lakini kusudi la Mungu kumwokoa mtu, anahitaji watu ambao watakuwa thabiti na watakuwa wakidumu katika njia hii ya Mungu mpaka Yesu Kristo atakapokuja kulichukua kanisa. Na tukaangalia mambo matatu ambayo ili uweze kudumu katika uthabiti wa imani unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujizoeze kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Lakini pia uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa maombi. Na kisha utumike, fanya kazi ya huduma. Tukasema Mungu hajamuokoa hata mtu mmoja kuwa mzururaji. Mungu anapomwokoa mtu ana uhakika ya kwamba huyu mtu atakuwa thabiti na huyu mtu ataenda na kuwaleta wengi kwa Kristo. Mungu hajamuokoa mtu mzururaji. Mwalimu mmoja akatufundisha akasema, Mungu hana kusudi na kumwokoa mtu alafu anamleta kanisani. Kazi yake ni kuja kanisani, anakaa kwenye kiti, ibada ikiisha anamchekea mchungaji wake, anarudi nyumbani. Hajaokoa mtu wa kupasha viti. Kila mtu ana huduma ya kufanya.
Amen.
Na mwalimu alikuwa anatufundisha juu ya huduma ya masaidiano ambayo kila Mkristo aliyeokoka ana sehemu katika huduma hii ya masaidiano. Na tukasema ili uweze kusoma neno la Mungu, ili uweze kuomba, ili uweze kutumika, unahitaji kuwa na nguvu. Na ninamshukuru Mungu, Jumapili mbili zilizopita nilikuwa kwenye kanisa fulani, nilienda kuabudu. Nikakuta mhubiri alikuwa anaongea habari hizi za Roho Mtakatifu kwa nguvu, yani na mistari na maneno ni yale yale ambayo nilikuwa nimefundisha na kusisitiza hapa redioni, ya kwamba ili tushinde dhambi tunahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Na huwezi ukaniambia mimi nimeokoka nimeshinda dhambi kama hujapokea hii nguvu. Kama Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wasiondoke Yerusalemu, wasitoke nje mpaka wapate nguvu, uwezo wa kuwafanya kuwa mashahidi, nguvu ya kuwawezesha kufanya kazi ya Mungu na kuwaambia watu wengine habari za Yesu. Hata sisi hatuna budi kupokea hii nguvu ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Na nikasema ya kwamba hakuna jinsi tunaweza kushinda dhambi tusipokuwa na hii nguvu. Ni nguvu pekee ambayo inatupa nguvu na ujasiri wa kushinda dhambi. Na ili ushinde dhambi ni lazima umwambie mwingine habari za Yesu. Ninaona vijana wengi ambao hawashindi dhambi. Na kosa kubwa wanalolifanya, hawana ujasiri wa kuambia ulimwengu unaowazunguka kwamba wameokoka. Kwa hiyo badala ya wao kushuhudia ulimwengu habari za Yesu, ulimwengu unawashuhudia habari ya uovu ulioko duniani. Kwa hii nguvu inatupa ujasiri wa kuongea habari za Yesu. Na nikasema ya kwamba hii nguvu haitupi tu kunena kwa lugha tukaishia hapo.
Lakini tunapata ujasiri, lakini kupitia ujazo au ubatizo wa Roho Mtakatifu ndiko hapo Mungu anaachilia karama, vipawa na huduma. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka akajazwa Roho Mtakatifu, kadri anavyoendelea kuomba katika Roho Mtakatifu, hapo ndipo anasikia ndani yake Mungu anamtaka afanye nini. Mungu anamtaka afanye nini. Lakini leo ninataka tuendelee mbele kidogo ili tuwe thabiti, tukadumu katika uthabiti wa imani. Ni lazima tukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Tukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu ni Mungu wa mipango na Mungu ni Mungu wa makusudi. Tunaona kabla Yesu hajaja ulimwenguni, kanisa Wayahudi waliongozwa na manabii na waamuzi. Manabii na waamuzi. Unaposoma katika Agano la Kale utagundua ya kwamba manabii na waamuzi au wafalme waliokuwa wakitawala taifa la Israeli walimtegemea Mungu na kumtumainia Mungu. Na tunagundua kwamba hakuna jambo walilifanya bila uongozi wa Mungu. Tukisoma katika Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona jinsi ambavyo Musa alimtegemea Mungu, alimsikiliza Mungu na aliongozwa na Mungu. Ukisoma vitabu vya nyuma unaona jinsi ambavyo Mungu anamtokea Musa katika kijiti porini kinachowaka lakini hakiteketei. Na ndipo Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako maana mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Na unaona jinsi ambavyo Musa anapokea maagizo ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kuwapeleka Kanaani. Lakini Biblia pia inaonyesha jinsi ambavyo Musa hakufanya kazi hiyo mwenyewe, alihitaji uongozi wa Mungu. Naomba tusome hii mistari 11 Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 11, neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim, Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Muamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sintakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marango, mbali na hayo marago. Akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake. Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Tunaona habari hizi za Musa. Musa alipowatoa wana wa Israeli kutoka Kanaani katika safari yao njiani, wana wa Israeli walianza manung'uniko. Walianza maneno maneno. Na kama ambavyo mara nyingi nimesema, Mungu hatembei na watu wenye manung'uniko, watu wenye dharau, watu wenye kiburi, watu wenye malaumu. Hatembei nao. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, nitatuma malaika awatangulie. Mimi nafikiri ningekuwa mimi naambiwa nitatuma malaika awatangulie na atawaongoza hata mfike kwenye ile nchi inaomiminika maziwa na asali, mimi ningeridhika. Lakini sivyo alivyokuwa Musa. Musa alimjua Mungu sawa sawa. Kwa hiyo hakuwa na habari, hakuwa tayari kuongozwa na malaika. Lakini unaona Mungu anamwambia Musa, hicho kizazi hicho ni cha watu wenye shingo ngumu. Nikiingia katikati yao ni dakika 5 nitawaangamiza. Kwa hiyo mimi naomba tu mwende na malaika. Lakini Biblia inasema Musa aliongea na Mungu kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Na tunaona Musa anamwambia, kama huendi na sisi, mimi siondoi mguu wangu hapa. Lakini unaona kile kizazi cha kanisa la Israeli, lile taifa la Mungu la Waisraeli, wanasema walipoona uwepo wa Mungu unashuka katika ile hema ya kukutania, wote waliporomoka kifudifudi wakasujudu. Sivyo ilivyo na kizazi hiki. Nafikiri kizazi tulicho nacho leo ni kikaidi kuliko walivyokuwa wale wana wa Israeli. Sijaona mtu akisujudu kwa hiari yake kwenye makanisa yote ambayo nimewahi kuabudu duniani. Na hata tukisema hebu tusujudu, tupige magoti, watapiga wachache. Bado kuna watu wakaidi ambao wala hawako tayari kumsujudu huyu Mungu na kumwabudu. Lakini Biblia inasema walivua vitu vyao vya uzuri, si walikuwa na mahereni na mashanga, walipaka na malipstick na wanja. Nafikiri ingelikuwa leo wangepangusa na kila kitu, wangevua na bangili zao na pete zao na nini, wangeweka kwenye pochi na wangeanza kumwabudu Mungu. Biblia inasema Musa akamwambia Mungu, wewe usipoenda pamoja nasi hatutaondoka mahali hapa. Musa alitambua umuhimu wa uongozi wa Mungu katika kuliongoza taifa lile la Israeli. Na wana wa Israeli walijua umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Na si kuongozwa tu na Mungu, walijua umuhimu wa kutembea na Mungu. Lakini tunamuona Yoshua jinsi ambavyo Musa alipofariki, Yoshua aliwaongoza wana wa Israeli. Tunaona jinsi ambavyo hata yeye hakudharau wala hakupuuza uongozi wa Mungu, lakini alimuhitaji Mungu na kumtegemea katika maisha yake. Ninaomba utasoma kwa wakati wako kitabu cha Yoshua sura ya 5 na ya 6. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 na ya 6. Hakudharau uongozi wa Mungu, alimuhitaji Mungu sana katika maisha yake. Tunamwona Mfalme Yehoshafati. Mfalme Yehoshafati katika Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 20. Yehoshafati alihitaji kumtafuta Bwana. Biblia inasema alivaa nguo zake za magunia, akajipaka majivu, akaelekeza moyo wake amtafute Bwana, na Bwana akajidhihirisha kwake, na alipata suluhisho la kiungu ambao ulikuwa ni ushindi dhidi ya maadui zake. Kasome Mambo ya Nyakati sura ya 2 mlango wa 20 utaona mambo hayo. Lakini tukiangalia waamuzi wote walioamua taifa la Israeli walimtegemea Mungu. Wale ambao walisimama katika njia ya Mungu hawakumwasi Mungu, walishinda. Lakini wale ambao walimwasi Mungu hawakusimama katika njia ya Mungu, walishindwa na kuteswa na maadui zao siku zote. Kisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 19 mpaka ya 20 unaweza ukaona jinsi ambavyo Hezekia, mfalme Hezekia alimtegemea Mungu. Na mara nyingi alipoona jambo gumu alituma ujumbe kwa nabii Isaya kuuliza Mungu anasemaje juu ya jambo hili. Sasa tunaona jinsi ambavyo kabla Yesu hajaja duniani walimtegemea Mungu. Wengi walifunga, waliomba, wengi walituma walihitaji neno kutoka kwa manabii. Hawakufanya mambo wenyewe na hawakukubali kujiendesha wenyewe. Lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alipokuja duniani. Miaka ile 30 ambayo Yesu alikuwa bado ni mtoto mpaka akaanza kujifunza mambo ya huduma, tunaona Mungu alikuwa anatumia sana malaika katika kusema na watu. Tunaona malaika akitumwa kwa Mariamu kwamba utabeba mimba, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu. Tunamuona malaika Gabriel akitumwa kwa Mariamu, lakini tunamuona pia malaika akitumwa kwa Zakaria kumjulisha juu ya kuzaliwa kwa Yohana. Lakini tunaona pia malaika akitumwa kwa Yusufu, usiogope kumwacha Mariamu mkeo, kwa maana mimba hii ni ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona malaika akitumwa kwa Yusufu akimwambia mchukue mwanao mkimbilie Misri, maana Herode anataka kumuua. Lakini baada ya Yesu kuanza huduma, tunaona kitu cha kwanza aliwaita wale mitume 12, na wale mitume 12 waliishi na Bwana Yesu, walitembea na Bwana Yesu, waliongozwa na Bwana Yesu, na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni Mungu katikati yao. Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 11. Unaweza ukaona vile ambavyo Yesu alikuwa akijifunua kwa wanafunzi wake kwamba yeye ni Mungu. Na hapo ndipo tunapofika mahali pale ambapo palimhitaji Roho Mtakatifu. Tunaona Yesu baada ya kuondoka duniani alimtuma Yesu Kristo ulimwenguni. Alimtuma Roho Mtakatifu ulimwenguni. Na tunajua ya kwamba Mungu Baba ni mmoja katika nafsi tatu. Mara ya kwanza alikuwa anashuka yeye kama Mungu, alikuwa anaongea na Musa na alikuwa anaongea na taifa zima la Israeli akitoa maelekezo jinsi ya kuishi, jinsi ya kumpendeza yeye Mungu, jinsi anavyotaka wamwabudu na jinsi ambavyo alihitaji wamtii na kutembea na yeye. Na tunamuona Mungu katika nafsi ya pili ambaye ni Yesu Kristo aliyekuja akazaliwa duniani kama mwanadamu, Mungu Mwana. Na sasa tunaona Mungu anakuja duniani katika nafsi ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja duniani kwa ajili ya wale walioamini, waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu alipokuwa akiondoka duniani alisema, si nitawaacha yatima, lakini nitamtuma Roho Mtakatifu. Huyu atakuwa kwenu, atatembea na ninyi, ataishi na ninyi, mahali popote mtakapokuwa atakuwepo. Kitu kinachosikitisha leo ni ya kwamba waamini wamekataa au wamedharau uongozi wa Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo unaona ya kwamba Waamini tunafeli katika mambo mengi kwa sababu Yesu alimtuma Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu tunapompokea anakaa ndani yetu. Kila tunakoenda tunaenda naye. Na Biblia imemtamka Roho Mtakatifu kuwa kiongozi, kuwa mshauri, kuwa mwalimu, kuwa msaidizi, kuwa mwombezi. Na pia Biblia inasema atatuongoza na kututia katika kweli yote. Lakini tunaona jinsi ambavyo huyu Roho Mtakatifu hawezi kufanya jambo lolote bila kuhusishwa, bila kushirikishwa, bila kutumikishwa, bila kutambuliwa, bila kusikilizwa. Usipomhusisha Roho Mtakatifu atakaa kimya na wala hautajua kama yeye yupo. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha. Unene kwa lugha tangu Januari mpaka Disemba, tangu asubuhi mpaka jioni. Anataka atuongoze. Mahali pengine tunapita hatujui njia kwamba hapa nifanyeje. Lakini ukimshirikisha Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Ninahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakusikia. Yeye atakuongoza. Yeye atakusaidia. Mahali pengine unapita hata kuomba huwezi, yeye atakuombea. Lakini alivyo Roho Mtakatifu anahitaji kutambuliwa. Anahitaji utambue ya kwamba yeye yupo. Anahitaji kutambuliwa. Roho Mtakatifu anahitaji kusikilizwa. Anahitaji kusikilizwa. Unahitaji umwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakusikia. Katika hali ya utulivu sana, katika usikivu na katika hali ya juu sana, usikivu wa hali ya juu sana, utamsikia Roho Mtakatifu akikusemesha, akikufundisha, akikusaidia. Tena atakwambia hapa fanya hivi, hapa fanya vile. Na wakati mwingine atakutumia hata mtu, nenda kamwambie fulani afanye 1, 2, 3. Na ninapenda nirudie ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kukuombea ni mpaka umemuhusisha. Nimeona watu wengi na hata mimi nimepitia katika hicho kipindi, nikiingia katika maombi nataka kuomba mimi. Nimeandika list ya mahitaji yangu niliyo nayo. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Mungu naambia Mungu, nimekuja mbele zako, kama nitaanza huzuni, ina maana Mungu huoni kama mimi napita katika shida, ninahitaji 1, 2, 3. Roho Mtakatifu atakaa pembeni. Atakaa pembeni. Anahitaji kuhusishwa. Na ndio maana Biblia inasema utaomba kwa akili na utaomba pia kwa roho. Kwa nini? Wakati mwingine hatuna lugha ya kuweza kumshawishi Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anamjua Baba na anajua jinsi ya kuongea na Baba.
Amen.
Wakati mwingine tunatamani tumshukuru Mungu. Na Roho Mtakatifu anajua kwamba Mungu ametupitisha na kutushindia katika mangapi. Ukimhusisha yeye amshukuru Mungu, utashangaa unashukuru, machozi yanabubujika, maana Roho Mtakatifu anashukuru katika ule moyo wa ndani wa kumshukuru Baba. Lakini wakati mwingine tunakutana na mambo ambayo hatuyaelewi, na hapo ndipo tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze kwamba tufanye nini. Lakini tunapohitaji kumjifunza Mungu, tunamhitaji mwalimu Roho Mtakatifu. Mara nyingi nime-experience juu ya Roho Mtakatifu, hasa ninapoandaa vipindi, ninapokuwa ninaenda kuhubiri mahali mahali. Nimemshangaa Mungu. Nakumbuka Jumapili nilikuwa nimekaa pale nje kwenye mahema.
Wakati ibada inaendelea katika ule utulivu wa Roho Mtakatifu, ghafla nilisikia Roho Mtakatifu akinishauri. Akaniambia niandae somo linalosema nafasi ya Roho Mtakatifu kwa mwamini. Lakini aliniambia nafasi ya Roho Mtakatifu katika ndoa. Mnajua nimekuwa nikifundisha changamoto katika ndoa. Na ndoa nyingi zinapita katika changamoto kubwa kwa sababu Roho Mtakatifu hajahusishwa katika hizo ndoa. Na ndipo Roho Mtakatifu akaniambia nifundishe nafasi ya Roho Mtakatifu katika ndoa. Sasa nikaanza kufikiri, sasa nafasi ya Roho Mtakatifu katika ndoa ndio nini? Unajua Roho Mtakatifu alianza kunipa maswali kama matano. Maswali kama matano yanayohusiana na nafasi ya Roho Mtakatifu katika ndoa. Nikamshangaa Mungu. Na ndio maana ninasema ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika mazingira ya utulivu sana na usikivu. Utamsikia Roho Mtakatifu akikusemesha, akikufundisha, akikuongoza, akikusaidia. Kama vile ambavyo katika shughuli zako zote unahitaji umakini ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako zote za ujasiriamali. Mimi nimejaribu ujasiriamali kidogo, ninafuga kuku. Nimegundua kwamba wale vifaranga wanahitaji umakini sana na kufuatiliwa kwa karibu. Ukikaa mbali na wale ndege utakuta kinadondoka kimoja baada ya kingine. Ni lazima uwafuatilie kwa karibu na uwe makini kila wakati uingie kwenye banda, uangalie wakoje, je, wana furaha, wanachangamka, wana chakula, wana maji. Ni zaidi sana Roho Mtakatifu. Huwezi ukakaa sebleni kule umefungulia television huku ukinikuta nyumbani naandaa somo utashangaa. Takuta huku natamani kusikiliza Shalom Radio, huku niko na Biblia, huku niko na daftari naandika. Yaani wakati huo sio wakati wa kumsikia Roho Mtakatifu. Lakini ninapokuwa Roho Mtakatifu amenisemesha neno la kufundisha, hata kama nitakuwa ninaenda kulala nikaomba, nikimaliza naingia kitandani, ninakuambia siku hiyo sitalala. Maana atanipitisha katika mistari, akiona haitoshi ananirudisha kwenye maisha yangu tangu nilipomwamini Yesu, ananipitisha. Siku moja nilikuwa naenda kuhubiri mahali, na nilipokuwa naenda kuhubiri mahali nikawa nimepewa kichwa cha somo ambalo nahitaji kufundisha. Lakini nikashangaa, badala ya Roho Mtakatifu kunipitisha katika mistari, alinipitisha katika maisha yangu. Na unajua wakati huo nilikuwa nafikiria kwamba mimi sina ushuhuda wa kuweza kumshuhudia mtu. Nikapitishwa, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, ulipokuwa unaenda kushuhudia mahali fulani ilitokea nini, hiki kilitokea. Nikapitishwa katika mambo mengi ambayo ningeweza kushuhudia katika lile somo. Unajua siku hiyo nilimshangaa Mungu, kwa sababu tulikuwa tunaenda kufundisha, tulikuwa tunafanya huduma pamoja na Baba. Kwa hiyo tulikuwa tunagawana majukumu. Kama ameitwa akabariki wachungaji, akabariki wazee wa kanisa, tukifika kule ananiambia wewe utafundisha na mimi nitabariki. Naambia sawa. Sasa badala ya kupitishwa mafundisho, nilipitishwa kwenye ushuhuda. Na mimi sikumkaidi Roho Mtakatifu. Niliposimama nikasema tunajifunza juu ya kitu fulani, nikasoma mstari wa kwanza, nikaanza kuzungumza juu ya maisha yangu na jinsi nilivyotembea na Mungu. Yaani lile somo lilikuwa na nguvu na iligusa maisha ya watu wengi. Ninachotaka kusema ni hiki: Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Unaposimama kufanya huduma yoyote bila kumshirikisha Roho Mtakatifu, unafanya huduma ya kwako, sio ya Mungu, na unafanya kazi ya hasara ambayo hutaikuta mbinguni. Na ndipo inapotugharimu sana tunapohitaji kumtumikia Mungu, ya kwamba ni lazima tuombe, ni lazima tusome, ni lazima tumhakikishe Roho Mtakatifu ya kwamba hiki ndicho kitu ambacho anataka kuzungumza na watu wake. Mpendwa msikilizaji, ninataka Tujue ya kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa katika maisha yetu na ni lazima tukubali uongozi wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi maisha ya ushindi yaliyojaa uthabiti, tudumu katika imani, kusiwe na kitu cha kutubabaisha. Hilo ninataka kulitilia mkazo tunapoendelea na maisha haya, tukijua ya kwamba Yesu Kristo yuarudi mapema mno kulichukua kanisa. Tunahitaji kukubali uongozi wa Roho Mtakatifu ili aweze kutuvusha katika mambo magumu ambayo tunayapitia katika siku hizi za mwisho. Ninatamani niishie hapo, nikukaribishe wewe ambaye una swali, una ushuhuda, unahitaji ushauri zaidi, una jambo la kutushirikisha kuhusu Roho Mtakatifu kulingana na somo hili. Karibu.
Amen, amen. Mama ubarikiwe mno. Msikilizaji wa Shalom FM, ni wasaa wa kuweza kusikiliza kutokea kwako. Kama una lolote lile, ikiwa ushuhuda ama swali kuhusiana na somo letu la leo juu ya kudumu katika uthabiti wa imani, basi tutumie ujumbe wako mfupi kupitia 0620564722. Lakini pia waweza kutupigia simu, na hiyo ni kupitia 0768 97 30 00. Namba ya kutupigia ni kupitia 0768 97 30 00. Na nianze kupitia jumbe ambazo tayari zimefika. Mama anasema, wow, nilikumisi my mama, nimefurahi kusikia sauti yako, ubarikiwe.
Amen.
Huyu ni Sara.
Amen.
Anasema shalom, Mungu ambariki Mama Bishop kwa mafundisho mazuri. Rosi wa Kibaoni. Rosi ubarikiwe pia.
Amen.
Anasema shalom, tunakwambia shalom. Anasema Mungu awabariki kwa mafundisho. Kuna muda ukiwa unapitia majaribu, kuna sauti inakusemesha kwa mbali, inakuelekeza kwa Mungu. Je, ndio huyo Roho Mtakatifu? Anaitwa Regina Simon kutokea pande za Kisongo.
Ya, unapopita katika majaribu, Roho Mtakatifu anachofanya, anaingia kule ndani ya moyo wako, anachomoa mstari wa kuweza kukuvusha. Na huyo ambaye anakuelekeza katika njia ya Mungu, huyo ni Roho Mtakatifu. Shetani hawezi kukuelekeza katika njia ya Mungu. Ukipita atakwambia jiue, achana na huyu Mungu, achana na hiki. Ukiona tu unaelekezwa. Nakumbuka mimi siku za mwisho nilipita katika majaribu magumu sana. Na ilipofika jioni nimetulia, nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia, hapa ndipo watu wanafika wanaamua kunywa sumu. Na hapa ndipo watu wanafika wanaamua kuacha njia ya Mungu, lakini wewe sikuruhusu. Kwa hiyo tunapita, lakini tunapopita yuko Roho Mtakatifu atatuelekeza njia.
Amen. Anasema mimi nashuhudia nilipompokea Roho Mtakatifu siku ile nilipobatizwa, nilipotoka tu kwenye maji, nguvu ilinijilia kwa wingi. Anasema nimeziona faida nyingi za Roho Mtakatifu. Kwanza ni uongozi, mafunuo. Anasema kuwa naye pia Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yetu, tuwe watu wa toba mara kwa mara.
Amen.
Ni Sara. Sara ubarikiwe.
Amen. Amen.
Anasema wow, miss you mama. Kwanza hongera kwa siku ya jana ya wamama duniani, wewe ni mfano mkubwa sana wa kuigwa.
Asante.
Anasema uko very good, Mungu akutunze sana ili tufaidi.
Asante, ubarikiwe.
Ubarikiwe. Tuseme na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunasema na nani kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Mama Upendo kutoka Engo Sheraton.
Mama Upendo, karibu.
Asante. Nilikuwa na niseme ni swali au kuhusu uongozi wa Roho Mtakatifu. Nilipookoka nilikuwa na moto na nilikuwa na Roho Mtakatifu kwa kina zaidi, lakini baada ya kuendelea na maisha nilijikuta tena hata ile sauti ya Roho Mtakatifu aliyokuwa ananielekeza sina tena, inakwisha kabisa. Hata saa nyingine siwezi hata kuomba, hata yale maono aliyokuwa ananionyesha sioni tena.
Mama mchungaji, nifanyeje tena sasa jamani? Maana natamani kuona jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa ananielekeza na jinsi nilivyokuwa natumika tena kama mwanzo.
Unajua unatakiwa uanzie pale ulikoishia. Unajua ni kitu gani kilikufanya ukapoteza hicho kitu? Kitu gani ulifanya, ulipunguza nini? Kwa sababu kama nilivyosema, Roho Mtakatifu hafanyi chochote bila kushirikishwa.
Amen.
Ni lazima uwe unasoma neno na kulitafakari, ni lazima uwe unaomba, ni lazima ufanye kazi ya Mungu ndio utafaidi uongozi na ualimu wa Roho Mtakatifu. Kama uliacha kuomba, uliacha kusoma neno, hakuna jinsi ambavyo ungeweza kuendelea kumsikia Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu apewe sifa mtumishi.
Amina, amina. Tunasema na nani kutokea wapi?
Amen.
Hapa ni Tanganyika Packers, unaongea na mshauri wa kina mama.
Karibu.
Asante sana. Tamani mtumishi, nimesikia masomo mengi sana na mtumishi hapo Bishop. Kwanza kweli zimenijenga na kwa kweli hilo.
Ndio.
Kwanza Mungu ampe sana kwa hiyo masomo anaendelea nayo.
Ndio.
Mungu ampe sana nafasi nyingine ya kuweza sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini basi nina swali moja zuri dogo ambaye pia waga yanatatiza sana watu wengi.
Ndio.
Kuna mtu labda ambaye labda anaye Roho Mtakatifu lakini hajawahi kunena kwa lugha, na kuna mwingine ananena kwa lugha mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Je, hapa tunakuwa mmoja ananena kwa lugha, mwingine ananena kwa lugha, lakini wote na Roho Mtakatifu ndani yao, na wote wanafanya kazi vizuri tena katika sehemu moja, na kazi ya Mungu inasonga mbele sana.
Ndio.
Ina maana jamani, huyo ambaye ananena kwa lugha, ina maana basi yeye Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake, je, amsaidii kwa upande mwingine?
Yeah.
Alafu swali la pili, Yesu amesema kwamba mimi ninaondoka duniani, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atawafundisha yote, atawaonyesha yote.
Siwachi yatima. Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini basi leo wengi wanaenda kwa sheria tu, kama hiyo sheria kama ipo, lakini kumbe ndani yao neno halipo, halina thamani. Basi Mungu basi kwa njia hiyo mtu kama basi atasaidikaje basi fursa ya kuishi katika Roho Mtakatifu? Swali la tatu, mtu mwenye Roho Mtakatifu mara nyingi huwa anafanya agano kubwa sana mbele ya watu kwa ajili ya furaha Mungu aliyoweka ndani yake.
Ndio.
Aina basi wakati mwingine pia anajisahau kwamba Roho Mtakatifu atataka kutaka labda mahali hata kutoka labda tatizo, lakini anasahau kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yake, lakini hamfuati kiundani. Je, mtu kama huyo atafaidikaje? Je, basi Roho Mtakatifu sio wa kutaniwa taniwa. Amen.
Haya, tuanze na la kwanza. Huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu haneni kwa lugha. Na huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Na wote wawili wanafanya kazi ya huduma.
Na huduma inaenda vizuri.
Na huduma inaenda vizuri. Huyu mtu ambaye anaweza kawa anajazwa Roho Mtakatifu lakini hamuhusishi kikamilifu. Na huyu ambaye haneni kwa lugha kuna vitu anavikosa. Jamani, kuna raha katika kunena kwa lugha. Ni jinsi gani unaweza ukajua ya kwamba unaomba katika Roho na Roho Mtakatifu anakuombea pasipo kunena kwa lugha? Maana Paulo anasema nitaomba kwa akili lakini pia nitaomba katika lugha. Na katika Warumi tunasoma Warumi 8:26 ya kwamba Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo unaona ya kwamba huyu mtu ambaye haneni kwa lugha mara nyingi mambo yake yote anafanya kwa akili. Lakini all in all, katika mambo yote ndio hiki nilichosema tunahitaji kumuhusisha Roho Mtakatifu katika mambo yote. Na nikasema Roho Mtakatifu anahitaji kuwa na eneo la utulivu na kufanya mambo kwa umakini.
Unapomhusisha Roho Mtakatifu ni lazima uwe na utulivu unapolisoma neno la Mungu na kulitafakari. Unapotulia, Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi yake ya ualimu. Lakini pia unapokuwa katika utulivu, umekutana na changamoto, unasikia Roho Mtakatifu akikuongoza kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo umeuliza, tunahitaji kumuhusisha Roho Mtakatifu na kukubali uongozi wake. Tunahitaji kuwa na nidhamu.